Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Monduli limeazimia kuondolewa kwa wavamizi wote wa mashamba 13 yaliyofutiwa hati yaliyopo kata za Lemooti na Loksale na kuagiza kusitisha mijadala yote nje ya vikao rasmi vya baraza juu ya mchakato wa kufuta hati za mashamba mengine 27 ili kuepusha uvunjifu wa amani baina ya watu hao na wenyeji. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Jamila Omar ana taarifa zaidi.
Kwa kuzingatia asili ya wakazi wa wilaya hiyo, mwaka 2015 Rais wa awamu ya 4 alifuta hati za mashamba 13 ambayo yalikuwa hayajaendelezwa kwa muda mrefu, na wakazi hao waliamua kutumia ardhi hiyo kwa ajili ya shughuli za kilimo, makazi na malisho.
Mwekezaji aliyopo ndani ya eneo hilo, nani amemruhusu kurudi kufanya kazi pale?
Lakini cha kushangaza kwa sasa, kwa mujibu wa madiwani wa kata husika, wamesema wanashangazwa na kitendo cha wamiliki wa awali kurudi kinyemela katika mashamba hayo.
Watu wale si tu wamevunja sheria, lakini wamefanya uhaini. Maana kama unafanya jambo ambalo rais ndiye anapaswa kulifanya, tafsiri yake unataka kuchukua nafasi ya urais.
Wale watu walipaswa wakamatwe, ni wachochezi tu. Baraza la madiwani haliwezi kupitisha jambo alafu anatoka muhuni tu kwa sababu ya maslahi yake binafsi anakwenda kuitisha mkutano.
Hatuwezi kuwa na mjadala na watu ambao mashamba yameshafutwa. Yale mashamba ni ya vijiji tayari, ni halmashauri.
Kufuatia hali hii, mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, Isaac Joseph, amelazimika kusoma maazimio ya baraza ambayo anasema ni muhimu kutekelezwa ili kunusuru hali ya uvunjifu wa amani ambao umeanza kuinyemelea wilaya hiyo.
Watu wote waliovamia ambao tayari hati zao zilishafutwa waondoke mara moja. Kuanzia sasa, majadiliano yote nje ya baraza kuhusu ardhi ambayo ipo katika mchakato wa kufutwa imesitishwa.
Na tayari tulishawaandikia barua ya kuelekeza kwamba waheshimu maagizo ya rais na walishaitwa kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo tutaendelea kulitekeleza kama agizo la baraza walivyosema.
Aidha, baraza hilo limeazimia pia kuharakishwa kwa hatua ya kuondolewa kwa wakazi waliovamia msitu wa Lendikinya ambao huhifadhi vyanzo vingi vya maji wilayani Monduli. Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.